One term mar Meru.
Sasa hiyo inamaanisha
Inamaanisha na Kijaluo one term mar Meru. Inamaanisha hivyo. One term mar Meru.
niseme na Kiswahili.
Inamaanisha hivi na Kiswahili kwa mwenye ni nani alisema one term mar Meru? Ni nani alisema hivyo? Angalia kwa kamusi utapata inamaanisha nini. Majenzi kujeni hapa. Majenzi kujeni hapa.
Uko hapa.
Majenzi kujeni hapa. Ati mnaenda maandamano?
Nimesimama.
Bwana nyinyi mnacheza bwana.
Badilisha kamera mzee.
Majenzi. Majenzi, majenzi, majenzi. Kama ni one term ni sawa kwa ballot. Na kama ni 10 bila break kwa ballot. Lakini hii ya half term William Samoei Ruto msijubutu. Tutang'oa makende ya mtu. I say before God. Tutang'oa na iende.
Haki ya Mungu tunang'oa.
Ati Ruto aende half term tutakata na tukule. Hatuchezi sisi. Ati mwende maandamano, ati Ruto aende half term. Uongo. Tukutane kwa ballot. Maybe. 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 Lakini mimi kama Mose sijakosea Ruto. Ruto hajanikosea. Sijaona baya yake bado. Nitampigia kama mimi. Na kama wewe unajua unaumia, toka asubuhi na mapema, fuata Gen Z, enda maandamano. After kwenda maandamano, venye mlichoma police station, mchome ingine na mchome kotini na muumie na muende hospitali. Majenzi tafadhali, kama mnatumia akili, mtengeneze hospitali yenyu yenye ukiumia unatibiwa haraka haraka. Mpaka sasa hivi wenye waliumia kwa maandamano wajatibiwa, na hiyo waendi maandamano, wanataka waende maandamano town, warudi na shopping. Hawa Gen Z hawa sasa hivi, by the way, wenzao waliumia kwa maandamano, wako Kenyatta wajatibiwa, wajatibiwa. Na Kenyatta ni ya serikali, ni ya serikali. Ukipiga serikali ngumi, ukavaa nguo yake, ukachoma nyumba yake, ati tena umeumia, ati tena tu wewe tu mmoja tena wewe, ati tena unaenda hospitali, ati umengojeka, na hospitali yenye unaenda bado ni ya serikali. Sahii wanalia kama kitu ingine. Wenzao waendi maandamano wako wamepanga 7-7. Hakuna maandamano 7-7. Hakuna, ni shopping wanaenda. Hakuna maandamano, hiyo ni uongo. Wanaenda shopping. Majenzi wataenda shopping
Quickmart.
tarehe 7 mwezi wa 7, yani 7 7 7 wamepanga shopping. Na mimi kama sidhani kama mtu wa Mount Kenya ndiye anapanga hii maandamano. Sidhani kama ni yeye. Ati mtu wa Mount Kenya anapanga maandamano. Sidhani kama ni yeye anapanga hii maandamano. Sidhani. Sidhani. Mimi ni kabila ingine inapanga maandamano Nairobi, lakini sio mtu wa Mount Kenya. Sidhani kama ni yeye. Juu mimi najua tusidanganyane. Kiswahili sio mdomo yangu. Tusidanganyane. Mtu wa Mount Kenya ameweka kwa akili yake William Samoei Ruto must go. Na mimi kama moja kama 1 hour naweza watetea leo. Raundi hawa hawakuiba. Raundi naye hawakuiba. Na hao waliamka asubuhi na mapema, hata hawakulala. Hao walala town. Hao walala town. Walikuwa town asubuhi na mapema. Nyinyi kabla muamuke, already wao walikuwa town. Ruto must go at Ruto wa half term. Walienda asubuhi. Kumbe kuna wajinga wengine kabila ingine Ikakuja pulu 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 pulu. Ati wako wapi? Wako town. Twendeni. Tulu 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 tulu. Ati wako wapi? Wako town. Twendeni. Ati tulu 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 tulu. Ati wako wapi? CBD. Ati wako wapi? CBD. Wakawekewa block. Akaangalia. Ati nini hiyo duka ya M-Pesa? Ni ya nani? Anjeri. Bomoa. Hey, hey, wallahi, I swear before God. I swear before God. I swear before God. Hakuna duka ya kabila yingine ilibomolewa town kama sio ya Njoroge, Kamau na Njuguna. Watu wa Mount Kenya, tumieni akili. Nyinyi mumeweka akili yenu ati Ruto must go, na kuna wengine wanaibiwa, wanaiba. Mupange tu. Na nyinyi watu wa Mount Kenya mjui, babeni mnasema hiyo mnajua kuiba, mjui kuiba. Leo nimeshangaa mtu anaiba mpaka biscuit ya 5 bob ameshikwa nayo. Mtu ameshikwa anashikwa na sabuni kwa supermarket. Mpaka sweet ya 1 bob mtu anaiba. Ndio nilisema mjui maandamano, kujeni training. Tuwafunze jinsi ya kuenda maandamano, mjui. Mtu wa Mount Kenya na kuongelelea wewe. Hakuna aje mawataribu vitu zenyu bado. Hizi maandamano mnafanya, hakuna duka ya Jaluo town, hakuna. Sisi tuko na nyumba kwetu Sago. Duka yote yenye town ya karibu Kamau, Njoroge, Njuguna. Simalizi leo. So watu wa Mount Kenya, pigeni hesabu zenu. Mpige mahesabu zenyu. Aza hawa wengine hawapendi. Kabila wengine wenye wanafuata hawapendi. Ani wanawaibia. Nyinyi mjui maandamano, maandamano tu wachie sisi. Mtu anaonekana jui maandamano. Wewe unajua maandamano sisi tulikuwa tunaanza asubuhi mpaka jioni na ulipwi. Na kujeni training. Majeshi kujeni training. Hii tear gas kubwa, hii tear gas kubwa. Sio ya kusika. Hiyo usisike Gen Z. Hiyo nimefunza bure. Tear gas kubwa usisike. Ukiona inakuja toka mbio. Hii ndogo shika, rudisha. Nafunza bure. Kabla maandamano iishe, nyinyi wote hamtakuwa na mkono. Ndio mjui maandamano. Tear gas kubwa usisike. Gen Z. Hiyo ni mbaya. Jaluo anajua tear gas ni nini? Si tunajua tear gas fake na original. Wewe hujui. Unajua tear gas ni tear gas. Tear gas sio tear gas, kuna fake na original. Na fake ni mbaya kuliko original. Tunajua sisi, nyinyi mjui.
Original wanaweza tumia tu kwa Wajaluo wakiandamana.
Mjui nyinyi. Ati mnashika ati Jaluo anashikanga tear gas ni pap. Nyinyi wote mtakosa mkono. Kujeni training. Kujeni training. Kabla saba saba kujeni Jacaranda. Oria, wewe ni Gen Z. Tafuta timu yako. Jueni Gen Z, wewe pia ni Gen Z.
Avai longi.
Wewe ni Gen Z wa wapi?
We, mi nataka mi nimeraise mkono.
Ende kufe huko. So
Swali.
swali nini? Swali gani?
Mi ni Mluya.
Swali gani? Wewe ni Mluya. Hapa sio Mluya, hapa sio Uluyani, hapa Nairobi. Kama nimezienda ushago. So nikimalizia mimi huwa napea mimi brother, tafadhali ngoja upangwe, sio wewe mgeni tupange.
Mimi nimekuwa hapa die hard
Date wewe ndiye ya nani?
from kutoka hizo miezi.
Unataka mawe kwenda.
I'm a die hard of Raila Amolo Odinga.
Ninataka kurekodi wewe.
Tafuta Raila Karen.
Mimi ndajilisha.
Bwana.
But I respect Raila Amolo Odinga.
Utapigwa basi. Sasa utapigwa.
Haina shida.
Na leo upigwe basi. Utapigwa.
Ako sawa bwana.
Mimi wewe.
Omosho acha
So nikimalizia, mimi mmoja kama wana wanasema William Samoei Ruto 10 bila break.
Hakuna.
Mimi nasema 10 bila break. Na ukisema kuna napiga mdomo yako, ukisema kuna napiga mdomo yako. Nasema basi nipige.
One time.
Kwa nini nasema William Samoei 10 bila break? Mimi baba alisema jana one time Meru, na hiyo kitu venye Raila alisema, mimi najua. Mimi najua. Hata mimi naumia venye unaumia. Na kwa nini wengine ndio uchungu na kwa wengine ni mzuri? Hapana. Mtu amekuwa kwa serikali miaka yote. Sasa anakuja kutuambia hapa mambo ya cousins. Ati wewe ni cousin zangu, wewe ni cousin yangu, wewe ni cousin yangu. Hiyo ni uongo bwana. Cousin ya nini? Matiang'i wewe. Matiang'i. Matiang'i wewe. Tafadhali Matiang'i. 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 Unadanganywa, Matiang'i unadanganywa. Na wewe ndio utatolewa mbio hata kushinda William Samoei Ruto. Jaribu Matiang'i uone. Hata ukifikiria unaweza kuwa president ya hii Kenya. Matiang'i unaweza kuwa hapana, unaweza kuwa president wewe. Ruto anamaliza 10 yake, lazima Ruto anamaliza wewe. Anamaliza upende usipende. Uhuru akamaliza 10. Ruto Kibaki 10. Moi 24. Kwani sisi ni wajinga? Kwani Kenya ni yenu? Lazima mtawale. Kwa nini mtawale kabila nyingine kama sio nyinyi? Na ningependa kuambia watu wa TikTok. Watu wa TikTok, wacheni kudanganya watoto wengine wakufe bure. Hata nyinyi watu wa TikTok kujeni maandamano. Watu wa TikTok, mnafanya watoto wa watu wakufe bure. Mnaambia watoto wa watu ati waende State House kwa TikTok. Nyinyi mnasema kwa TikTok waende wapigwe risasi. Na wewe umewacha mtoto wako kwa nyumba. Ati endeni, endeni. Na kwa TikTok. Wewe pia mwenye kutaka utumie akili. Mwenye anakuambia uende kwa TikTok. Utumie akili yako. Hii ni siasa. Hii ni siasa. Hakuna mambo ya Gen Z hapa. Hakuna mambo ya Gen Z. Hakuna Gen Z, ni siasa. Na nimesema tutakata kitu ya mtu na tukule.
I'm next time.